Mambo vipi? Kwenye video hii utaenda kujifunza biashara 20 kwa wanawake zinazoleta pesa haraka. Tunafahamu kabisa wanawake wote, ukiwa na ndoto ya kuwa na pesa zako, kuwa huru, kusaidia familia yako, basi video hii itakufaa kabisa. Biashara ya kwanza kwa mwanamke tunasema ni kuagiza mikoba na wallet kutoka China. Tunafahamu kabisa wanawake wanapenda mikoba ya kipekee na ya bei nafuu. Unaweza kuanza 150,000 mpaka 250,000 kwa mikoba 5 mpaka 8. Unaweza kutumia Alibaba au AliExpress, na kwa wewe ambaye pengine haufahamu, unaweza kununua Kariakoo kwa jumla, unapiga picha nzuri, unauza kwenye WhatsApp na Instagram story. Biashara ya pili, uuzaji wa skincare products. Kwa mfano kuna CeraVe, Vaseline oils. Wanawake wengi sasa wanapenda kujitunza ngozi, na unaweza kuanza biashara leo ukiwa na mtaji wa kuanzia 100,000 mpaka 300,000 kwa bidhaa 5 hadi 10 za kuuza. Unaweza kuanza kununua Kariakoo au kaagiza kutoka nchi za nje kwa bei nafuu. Na ukianza biashara hii, target wanafunzi, mama wa nyumbani na ofisini. Biashara ya tatu tunasema ni biashara ya nguo za ndani. Ina demand kubwa sana, lakini si watu wengi wanauza kwa uzuri. Ukiwa na mtaji wa kuanzia shilingi 80,000 mpaka 200,000 kwa mzigo wa kuanzia, unaweza kuanza biashara hii. Unaweza ukanunua hizi bidhaa kwa bei ya jumla kutoka Alibaba au maduka ya jumla Kariakoo. Mwisho wa siku unajitangaza mitandaoni kwenye Instagram yako, unapiga picha nzuri au unarekodi video nzuri, unaziposti kule. Biashara ya nne, saluni ya nyumbani au kusuka nywele. Kwenye hii uhitaji duka, unaweza anzia nyumbani kwa mtaji wa shilingi 50,000 mpaka 100,000 ili upate vifaa vya kuanzia. Unanunua vifaa kama gel, rasta, comps, Kariakoo, na mwisho wa siku unaanza kujitangaza Instagram, Facebook, unakuwa unatoa ofa kwa marafiki zako. Biashara ya tano tunasema uuzaji wa viatu vya wanawake. Viatu vinauzika sana, hasa vya size ndogo. Ukiwa na mtaji wa shilingi 200,000 kwa viatu 10 vya mchanganyiko, unaweza ukaanza. Kwa hiyo unaweza ukachukulia China au Kariakoo kwa jumla. Mwisho wa siku unajitangaza mitandaoni, unarekodi videos, unaposti TikTok, unaposti Instagram, unaanza kupata wateja. Biashara ya sita, kuandaa keki na cookies. Hapo unakuwa unapika kwa oda. Unakuwa unapika kwa oda na mtaji ni 100,000 mpaka 150,000 kwa vifaa vya awali. Kwa hiyo utanunua vitu kama unga, molds, oven, na vitu vingine vingine vitakavyosaidia hiyo biashara. Biashara ya saba, uuzaji wa vyombo vya nyumbani. Unaweza ukaanza vikombe, sahani, kwa sababu tunasema wanawake siku zote wanapenda mambo ya vyombo. Kwa hiyo unaweza ukaanza na mtaji wa shilingi 300,000 mpaka 500,000. Utaagiza kutoka China au utanunua jumla jumla Kariakoo. Biashara ya nane, mitumba ya watoto, hasa ile ya grade 1. Na yenyewe ukiwa na mtaji wa 100,000 unapata mzigo mzuri kabisa wa kuanzia. Unaweza ukaenda kwa Dar Manzese au Karume, unapata mitumba ya watoto grade 1. Kwa hiyo unapiga picha vizuri kabisa na bidhaa zako, kisha unazipost kwenye mitandao ya kijamii kujitangaza. Biashara ya tisa, kuagiza perfume na body spray. Watu wengi wanapenda harufu nzuri, wanapenda kunukia. Kwa hiyo ukiwa na mtaji kuanzia shilingi 80,000 mpaka 150,000 unaweza kuanza biashara hii, na unaweza ukaagiza kutoka Dubai, China au ukaenda kununua Kariakoo. Biashara ya 10, kutengeneza lip gloss, scrub, oil za nyumbani. Tunasema hizi ni handmade products na watu wanazihitaji sana. Na ukiwa na mtaji kuanzia shilingi 50,000 mpaka 100,000 unaweza ukaanza hii biashara, kwa sababu mtaji utakusaidia kupata malighafi ya kuanzia. Utanunua aloe vera, containers, essential oils Kariakoo, unatoa sample kwa marafiki na mwisho wa siku unaendelea kujitangaza ili watu wengi wazidi kukufahamu zaidi. Biashara ya 11 ni biashara ya mabegi ya shule na ofisini. Tunasema mahitaji yapo kipindi chote, na ukiwa na mtaji wa shilingi 200,000 mpaka 400,000 kwa mzigo mdogo unaweza ukaanza kufanya biashara hii. Unaweza ukanunua jumla jumla au ukaagiza China. Na watu wa target ni wazazi na wanawake wengi, hasa ambao wanakuwa wanapenda kwenda maofisini. Biashara ya 12, kuagiza na kuuza mawigi. Ukiwa na mtaji wa 250,000 mpaka 600,000 kwa wiki 3 hadi 5 unaweza kuanza biashara hii. Lakini pia biashara nyingine ni namba 13 ni delivery ya chakula cha ofisini. Hii biashara ina faida kubwa sana. Kikubwa tu pika katika hali ya usafi, kisha fanya delivery maofisini. Mtaji 100,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo utanunua vyombo vyako, unapika chakula kizuri kitamu, Unafanya packaging nzuri, mwisho wa siku angalia ofisi zipi ambazo zipo maeneo ya karibu na unatengeneza pesa. Biashara ya 14 tunasema printing. Hii printing unaweza ukauza kwa events, baby showers, birthdays. Mtaji ni 300,000 hadi 600,000 ili uweze kupata mashine ya kufanyia printing. Hii mashine inaitwa heat press machine, lakini unaweza ukanunua t-shirt plain, unaziprinti, unaweka sample, unatoa ofa ya kudesign bure. Biashara namba 15, kuanzisha channel ya YouTube ya mapishi au ya maisha. YouTube inalipa. YouTube inalipa. Mtaji ni sifuri, ni wewe tu na bando lako, unakuwa na creativity kwenye kutengeneza video. Mwisho wa siku unaposti angalau mara 3 kwa wiki. Mwisho wa siku unafanyaje? Unatangaza bidhaa zako. Biashara ya 16 tunasema ni biashara ya accessories. Hapa tunaongelea hereni, bangili na pete. Hizi ni stocks ambazo zinatoka sana sasa hivi sokoni. Unaweza ukaagiza kutoka Kariakoo au ukanunua moja kwa moja kutoka China, na mtaji ni kuanzia 100,000 mpaka 200,000. Biashara namba 17, kuanzisha daycare nyumbani. Tunasema kama unavyofahamu wazazi wengi au mama wengi wanahitaji msaada wa watoto, na mtaji wa biashara hii ni kuanzia 300,000 mpaka 500,000 kwa vifaa vya msingi. Unanunua midoli, vitabu, vifaa vya usafi, kisha unatangaza kwa majirani, unatoa ofa kwa mwezi wa kwanza. Baada ya hapo watoto wataanza kumiminika. Biashara namba 18 tunasema ni kupika na kuuza vitu kama sambusa, chapati, vitumbua. Mtaji ni shilingi 50,000 mpaka 80,000. Utanunua unga, nyama, mafuta. Utapika asubuhi, unauza mtaani au unakuwa unauza kwa oda. Biashara namba 19, kuuza nguo za harusi au send off kwa ajili ya kukodisha. Hii ni biashara ambayo inalipa sana. Kwa hiyo unaweza kuanza na mtaji wa 300,000 hadi 600,000 kwa gauni 2 hadi 3 za kwanza. Unanunua zile hasa tunasema second hand au za mitumba, unakodisha kwenye events mbalimbali. Kikubwa weka nguvu tu kwenye matangazo. Hii ni biashara ambayo inatoka sana. Biashara namba 20 na mwisho kwenye video hii tunasema kufundisha wengine online na kuwa unafanya coaching. Unaweza kufundisha somo, ujuzi au biashara. Na hii biashara mtaji wake ni sifuri. Kikubwa tu uwe una simu yenye internet ili uweze kukamilisha hiki kitu. Niambie hapo chini kwenye comment ni biashara ipi imekugusa zaidi au ni biashara ipi pengine umetamani nifafanue kwa undani zaidi. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine. Asante.